Dozen Selection.
Selection tuko hapa tumekutana na brother huyu hapa anafahamika kama DMK Global, moja kati ya watu muhimu sana kwenye tasnia ya Bongo Flava kwa sababu wanatumika kuweza kuunganisha mashabiki wa Afrika pamoja na bara la Marekani kwa ajili ya kufanya vitu kama shows na vitu kama hivyo. Wamefanya kazi na wasanii wengi sana kina Diamond, Alikiba na wengine wengi. My brother, ni aje?
Poa poa, mambo vipi?
Bana poa sana. Mishe vipi?
Fresh kabisa.
Uko Tanzania kwa muda gani?
Nipo nimekuwepo kwa muda kidogo, nimekuwa naenda narudi naenda kurudi, lakini sasa hivi ni wiki ya pili sasa toka nimerudi tena.
Kwa mambo ya albums zinazinduliwa kama hivi tumekuja kwa Barnaba, wewe zote huko Tanzania, unaweza ukazungumzia vipi pia?
Well, nimefurahi kwa sababu mara nyingi hizi album huwa zinazinduliwa, mimi sipo. Kwa nakuja nakutana nazo tu, unaona mtaani, yeah, and all that. But this is the time ambayo album ya kwanza imezinduliwa 4, ile imezinduliwa nilikuwepo, nilipata nafasi ya kuhudhuria pia, nilikuwa one of the invited guests. Na hii nyingine tena imezinduliwa ya Barnaba. Nimepata tena privilege ya kualikwa kuweza kuwepo hapa. Kwa nafurahi sana, nimefurahi kwa sababu naweza kuona jinsi ambavyo watu wanafanya kazi, jinsi ambavyo wanafanya uzinduzi ya hizi album zao. It's a good experience for me kwa sababu this is something different. It's different from album release party ambazo zinafanyika Marekani na zinafanyika huko. So na enjoy kwa kweli.
Umekuwa mtu wa muhimu sana ama kiungo muhimu sana kuweza kuunganisha mashabiki wa wasanii wetu wa Kibongo Flava kuwa connect mpaka Marekani. Umefanya hivi kwa muda mrefu sana. Nini ambacho unaweza ukazungumzia kutokana na experience hiyo ya kuunganisha wasanii, kufanya kazi na wasanii kama hivyo?
Kitu ambacho naweza kuzungumzia ni kwamba sasa hivi wasanii wetu pamoja na mziki wetu umebadilika na umekuwa unakuwa zaidi. Kwa sababu mwanzo wakati tunaanza tulikuwa tukifanya hizi event unakuta you only get Tanzanians ambazo wanakuja kuangalia zile show. Lakini sasa hivi tumefikia kipindi ambacho ukifanya show unajua hata Mtanzania asipokuja unajua bado utapata watu, kwa sababu mziki wetu umekuwa, umepenya. Na kuna hii kitu inaitwa Afrobeat wave. Hii wave sasa hivi ni wave kubwa. Kwa hiyo hata wale watu wa Ulaya kule, Europe or America in general, wanaangalia sana wa Afrika na mziki wa Afrika. Kwa sasa hivi ni rahisi sana kwa msanii wa Kiafrika kutoboa Marekani kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo experience ni nzuri na mziki wetu unaendelea kukua.
Tumeona Nigeria wanatupiga bao kwenye, wanatupa gap kubwa sana kwenye mziki wao, wanaingia kwenye charts tofauti tofauti. Sisi tunakwama wapi? Nini ambacho kinatukwamisha sisi?
Well, unajua wanasema kwamba Rome was not built in one day, au sio? Rome haikujengwa kwa siku moja. Na wa Nigeria wenzetu mziki wao wameanza zamani kuliko sisi. Kwa hata kwenye hayo masoko ya international wametoboa zamani zaidi kuliko sisi, au sio? Kwa hiyo tunapoelekea sasa hivi hata sisi tunaelekea kuzuri kwa sababu itafikia kipindi na sisi tutakuwa, miaka ya nyuma hapa tulikuwa hatuwezi kupiga show kama hizi ambazo nafikiri mmeona wasanii wetu wanapiga nje ya Tanzania. Lakini sasa hivi mnaona na sisi tunapata show nje ya Tanzania na tunajaza na tunaona different color, au sio, people of different color, different nationalities wanakuja na wanatuangalia. Kwa hiyo muziki unakuwa na unabadilika. Kwa wale wenyewe walitutangulia miaka mingi sana. Kwa na sisi tutafikia kwenye level hiyo. Of course kinatakiwa tutoe muziki ambayo iko standard, muziki ambayo ina quality za kimataifa, kwa sababu unajua wale watu wanajali sana production za muziki, au sio? Kama muziki hauko quality unaweza hata usipigwe kwenye redio. Kwa hiyo ukitoa muziki mzuri, muziki ambao uko international quality, utapigwa tu na tunaweza kusaidia sisi kupenya zaidi pia.
Kumekuwa na ili swala la umoja kwamba Watanzania, wasanii kutoka Tanzania ni kama hawako wamoja kwenye kushirikiana baadhi ya vitu. Hiyo ndo inatukwamisha sisi kuweza kutoboa hata global.
Ni kweli, swala la umoja nalo ni kitu kizuri. Wenzetu Nigeria wana umoja sana. Wana umoja na wanashirikiana. Nigeria yuko radhi akimwona msanii wa Nigeria ambaye ni mdogo anakuja juu, yule msanii wa juu kumshika mkono na kumnyanyua na kumfikisha pale. Nafikiri umeona hata show nyingi za Wizkid au Burna Boy, Davido wamekuwa wanawapandisha kwenye stage wasanii mbalimbali ambao wako chini na wachanga.
Wachanga wale.
Na una yule msanii ukimwona hata akipandishwa leo, baada ya mwezi mmoja miezi miwili, msanii naye unamsikia ametoboa, au sio? Kwa sisi hatuna umoja huo. Sisi huku watu tunapenda kufanya kazi wenyewe kwa wenyewe, au sio? Wenyewe kwa wenyewe, unakuta mtu anafanya kazi yeye kama yeye, au mimi na gang yangu tu, msanii fulani hivyo hivyo tu.
Mtu na gang yake. Sasa hiyo inatukwamisha kwa sababu sisi wanasema umoja ni nguvu. Sasa tukiwa hatuna umoja inakuwa ngumu sisi kuweza kufika mbali zaidi. Alafu pia vile unakuta mtu mwingine anajua michongo, anajua kwamba nikipita njia hii nitafika hapa, nitafika hapa, lakini anashindwa kuileta zile njia kwa wasanii wengine, kuwajulisha kwamba ukipita hapa, ukipita hapa utafika mahali fulani. Mtu anakuwa labda anataka yeye tu ndio aweze kuwa amefika mahali au ajulikane yeye tu kama yeye. Kwa tukishirikiana tutafika mbali.
DMK, umefanya kazi na Diamond, umefanya kazi na Alikiba, Harmonize na wengine wengi sana. Changamoto ya kufanya kazi na wasanii hao ambao kila mtu yuko na team tofauti, kila mtu yuko na gang tofauti, wewe umeweza kufanya nao kwa pamoja, ipoje?
Kuwa neutral tu. Kuwa neutral kwa sababu at the end of the day this is business. Na mimi nikiwa kama promoter sitaki kufungamana na upande wowote ule. Kwa sababu ukifungamana na upande wowote ule ina maana business utafanyaje? Utaishindwa. Kwa hiyo wewe unakuwa tu neutral. Kama kuna changamoto ndio kila mtu ana gang yake, ana hiki, ana kile, but at the end of the day those gang has nothing to do with me. Mimi, me is me. I also have my own gang, promoter gang. Kwa hiyo mimi kama promoter nafanya kazi na msanii yoyote yule.
Tukio gani ambalo huwezi kulisahau na unalikumbuka ambalo lilikupa shida kumtoa msanii Tanzania kumpeleka Marekani kufanya show?
Kwa kweli sijawahi kupata shida. Sijawahi kupata shida kwa sababu huwa tunazingatia vigezo ambavyo vinatakiwa. Na unapo reach out kwa msanii ukamwelekeza vigezo ambavyo vinatakiwa, siku zote kazi inakuwa rahisi tu. Mara nyingi kazi inakuwa ngumu kwa wale watu ambao hawajui nini wanakifanya. Lakini kama mtu anajua nini unakifanya, hakuna ugumu wowote ule. Sidhani kama kuna msanii yoyote yule ambaye anaweza akasimama aseme kwamba labda ya tulitaka kufanya naye kazi yeye akagoma. Sidhani, hayupo. Yeah, kwa hiyo changamoto yetu ya kuipata.
Kuliwahi kutokea malalamiko ya wasanii ambao ni Watanzania wanaoishi nchini Marekani, wamesema kwamba mabrother wanapokuja kule kufanya shows kumekuwa na uhusiano hafifu sana wa wao kuweza kuconnect. Ni kweli?
Sijaelewa kuconnect na nani, labda ungefafanua.
Yaani ni kama wasanii wakifika kule ni kama wanawavimbia wale wenyeji ambao wanawakuta kule ambao ni Watanzania kwa ajili ya kusapotiana kujua vitu vidogo vilivyo pale.
Well, unajua kitu kama hicho inakuwa ni ngumu kwa mtu kama mimi kuweza kukijibu au kusema ni kweli au ni uongo, kwa sababu mimi ni promoter na mimi ni mwenyeji wake. Kwa hiyo kama nimemleta na mimi ni mwenyeji wake, ni vigumu yeye kunivimbia mimi, si ndio? Kwa hiyo hiyo unachokiongelea labda unakiongelea kwamba some fans na watu wengine, si ndio? Sasa inakuwa ni vigumu kwa kweli kwa mimi kuweza kujibu hilo kwa sababu experience hiyo mimi haijanipata kwa sababu hao wanakuwa ni watu wangu, ni wageni wangu na mimi ni mwenyeji wao. Kwa hiyo matatizo kama hayo mimi sikutani nayo kwa sababu at the end of the day they have to listen to me au sio, listen to us, me and my team, na kila kitu tunachokitaka huwa tunakipata. Sasa inawezekana kweli kuna watu wengine huwa wanakumbana na vitu kama hivyo kwa sababu labda unakuta labda wao wasanii labda hawajataka kuassociate nao or whatever or whatsoever, but mimi kwa kweli experience hiyo sijawahi kuipata. Yeah. Flava iko mikono salama. Nasema iko mikono salama kwa sababu tuna wasanii chipukizi wengi sana sasa hivi ambao wako vizuri vizuri sana, na sasa hivi Bongo Flava imekuwa. Kwa hiyo wasanii hao ambao wanachipukia sasa hivi wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuubadili huu muziki na kuupeleka kwenye level zijazo, au sio, kama ni kwenye level za juu zaidi global. Sasa kitu kingine ambacho naweza kuwashauri tu ni kwamba wasanii wanatakiwa washirikiane, wawe kitu hichi, wawe kitu kimoja, kwa sababu wenzetu huko nje wanatucheka wakiona haya mambo kama tunakuwaga nayo ama bifu bifu, tunagombana gombana kwenye mitandao na nini na nini, wanatucheka. Umeona eh? Wakiwa wanaona kabisa hawa watu hawana ushirikiano, na wao wanaitumia ile kutugawanya sisi. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi kitu kama ushirikiano haupo, hamwezi kufika mbali. Kwa hiyo wasanii wa Bongo Flava wanatakiwa washirikiane, wapendane. Kama una madini mpe mwenzio, onyeshe mwenzio njia, fundishe mwenzio njia. Kama umepita njia sahihi, muonyeshe mwenzio njia sahihi ya kuweza kwenda, kwa sababu at the end of the day mtu mmoja akifanikiwa, yule akifanikiwa, na vijana wengi pia watazidi kufanikiwa, kwa sababu nikifanikiwa mimi nitamchukua na mwenzangu naye anaweza kufanikiwa vile vile. Muda mwingi Marekani kuliko Tanzania. Kwa hiyo naelewa ninachokiongea. Yes. Yeah.
Thanks kwa time yako my brother.
Asante sana.